بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tunaendelea na darasa letu la risala At-Talaqu asbabuhu wa ilajuhu, talaka na sababu za watu kuachana, kadhalika na tiba yake, cha Sheikh Abu Furaihan Jamal Ibn Furaihan Al-Harithi rahimahullahu ta'ala. Na tulisoma katika sababu miongoni mwa sababu, tukaishia sababu as-sababu rabi ashara, hiyo ndio tuliishia. Lakini kabla hatujaendelea katika sababu ya tatu, sababu watu wana vitabu kwa ajili ya faida. Sababu hii nakumbuka nilitolea maelezo kwa ujumla, sikutoa maelezo ya tafsiri. Al-ijbaru ala zawaj, kulazimishwa juu ya kuoa, kumlazimisha ima ni mmoja awe mwanamke au mwanaume. Sehemu ambayo nakusudia katika maelezo haya aliposema katakunu alfatatu mujbaratan, izikana binti ndio mwenye kulazimishwa. Katakunu alfatatu ajbaraha waliduha, izikana binti akalazimishwa na baba yake, au ajbaraha ikhwatuha au ikhwatuha, akawa amelazimishwa na ndugu zake. Sawaan, nukta hiyo sasa, sawaan ibn ammiha ibn khalatiha. Nikatoa maelezo sawa sawa kuwa ni wale ndugu, ima baba zake wadogo au baba zake wakubwa, au yani mtoto wa babake mkubwa au mtoto babake mdogo au mtoto wa shangazi yake au mjomba wake. Sikutoa tafsiri, nikatoa maelezo. Katika kurejea nikakumbuka hilo jambo, lakini jana ikawa hakuna darasa. Kwa maana kwa wale wanaandika tafsiri, ibn ammiha ni mtoto wa baba mdogo, ammi, nakusudia neno ammi au khala. Am ni baba mdogo au baba mkubwa, baba mdogo au baba mkubwa. Kwa maana am ni ndugu wa baba na ammatu ndugu wa baba wa kike, ammu ndugu wa baba wa kiume. Kwa hiyo ukisema ammatu kwa maana ni shangazi, ama khala ni mama mdogo au mama mkubwa, khalu mjomba. Kwa hiyo andika kama unaandika kwa ajili ya faida. Nadhani imeeleweka hapa? Aina. Kwa anasema asababu alkhamis ashara, sababu ya 15, akasema almutamarridatu, mwenye kujitia ukubwa. Almutamarrida ni yule ambaye mwenye kujitia ukubwa, aliyepituka katika ukubwa. Akasema aidan hunaka zawjatun mutamarridatun, asema vile vile kuna mwanamke ambaye anayekuwa juu ya mumewe. Mutamarridatu Azzaujatu mutamarridatu hiya allati tatamarradu, yule ambaye anayekuwa juu ala hayati zawjiha, juu ya maisha ya ndoa ya mumewe. Anapokuwa katika maisha ya mume wake anamtawala katika maisha ya mume. Fahiya la tarda bil faqri, na yeye haridhii ufakiri. Katika miongoni mwa mambo ambayo inayopelekea kwamba yeye kuwa juu, hakubaliani na jambo la ufakiri. La taqna'u bil qalili, kadhalika hatosheki, hakinai na kichache kile ambacho kinachopatikana katika maisha ya ndoa, hakubaliani na hilo jambo. Anaona kwamba inakuwaje maisha haya, mbona wengine wanaishi maisha haya, wanaishi vile. Ndio ukipatiliza utaona baadhi ya wanawake wanakuwa wanawashurutisha waume zao kwa sababu ya mazingira ambayo wanayoishi, na hasa katika nyumba za kupanga za mikusanyiko zile. Kuna zile nyumba ambazo watu wanaishi, unakuta nyumba zinaelekeana milango, au ile sehemu ya nyuma wanaitumia watu wote, wapangaji wote wanatumia nyuma, kila mmoja kaeka jiko lake pale, mwingine anapika hapa. Kwa hiyo huyu anaona yale maisha ya wengine, leo umepika nyama, kesho akapika samaki, kesho kutwa akapika maharage, kesho kutwa akabadilisha hivyo maisha haya. Kama ni asubuhi wakatumia mikate ile ya hali ya juu, ile ya bei ambayo imetiwa maziwa, lakini mumewe aita mihogo, mboga ataleta dagaa. Siku nyingine asubuhi ataambia akachume kisamfu. Sasa hiki kisamfu chuma mpaka lini sasa? Kwa hiyo maisha ni hayo, anaona maisha gani sasa haya? Yale maisha yanayoishi watu wengine ndio wanaona maisha ya maana, na ndio utakuta baadhi ya wanawake anamtoa maana mumewe. We mume gani basi? Maisha yenyewe ndio haya, mbona fulani anaishi maisha haya? Hata basi hata siku mbili mbili huwezi kujitahidi. Sasa ajitahidi atoe wapi ikiwa maisha yenyewe ndio haya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakadiria? Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, qad aflaha man aslama, amefaulu yule ambaye alijisalimisha. Waruzika kafafa, na akaruzukiwa kile ambacho chenye kumtosheleza. Waqana'ahu Allahu bima atahu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akamkinaisha kwa kile ambacho alichompa, alichopewa na Allah akakinai, huyo amefaulu mbele ya Allah. Kwa hiyo ukapata mke ambaye hana qana'atu nafsi, mtihani kubwa. Allahu almusta'an. Kwa anasema la taqna'u bilqalil, hatosheki na kichache, bali mazidi bikathrati almutalabati bilkamaliyati, bali yeye anataka wingi, anataka hiki, anataka kile, anataka vitu kwa ukamilifu wake, anachokifikiria akipate. Haya ndio ambayo anahitajia. Wal umuri almaliyati, kadhalika na mambo ya mali, anataka mambo ya mali. Wa adami sabri ala qillati alwad'i almali, kadhalika kutokupatikana subira juu ya kupungukiwa hali za mali, uchache wa mali, ikawa pengine maisha yanapelekea akawa siku zingine hakuna kitu, yeye hana subira katika hilo. Ukuja kunilaza njaa hapa, ukuta mwanamke anajibu majibu hayo, maisha gani haya? Si bora urudishe kwetu basi, mimi kwani kwetu nilikuwa nalala njaa? Lakini hajiulizi kwamba kule nkwao na hapa nkwako sio kwenu. Na pengine maisha aliyokuwa anaishi baba yake alivyoanza haya kwetu yana nafuu, na pengine anayajua maisha ya baba yake au haijui historia ya kwao, lakini akishaolewa, kwa sababu kwao kuna maisha fulani hivi, anataka maisha ya juu, maisha ya mabadiliko, anakuwa anampelekesha mume. Hakubaliani na suala, hawi na subira kutokana na uchache wa ile hali ya kimali. Wa adami sabri ala alwad'i sihi, kadhalika kutokupatikana subira kutokana na hali ya kiafya, ima mume anaumwa kila wakati au watoto wanaumwa, Au yeye mwenyewe anaumwa, hawezi kukubaliana hilo jambo. Inakuwa kila wakati analalamika, toka mimi nimeolewa hapa mtihani, kuumwa tu. Hii nyumba gani sasa imekuwa mtihani, sasa ndoa gani hii? Kuwa na subira, ndikana as-sabru. Asema hiya bidhalik tadghatu ala zawjiha hatta yunafidha laha raghabatiha wa talabatiha. Asema na yeye sasa anachokifanya, anamtia pressure mume, dhaght, anambana. Adhaght kutia pressure, dhaght ni kubana. Kwa hiyo anambana mume. Mume akifanya hivi yuko naye, akifanya hivi yuko naye. Wa hiya bidhalika tadghatu ala zawjiha, anamtia pressure mume wake, anambana mumewe, hatta yunafidha laha raghabatiha wa talabatiha, mpaka amtekelezee yeye vile anavyovitaka na yale matashi yake anayoyataka. Kila anachokitaka ataka mume wake lazima akitekeleze. Fatutalibu zawjaha bima la yastati'u, anamtaka mumewe katika kitu ambacho mume hakiwezi. Fahiya tabhathu an nafsiha, anachokifanya basi na yeye ni kupekua nafsi yake, anajitazama nafsi yake, mapungufu yake yakoje, yako wapi? Mbona mimi ni mwanamke ambaye nimekamilika? Kila akijiangalia hivyo anajiona amekamilika. Wa saadatiha, kadhalika na utukufu wake, furaha yake, hicho ndicho anachoangalia, haangalii kitu kingine. Wa saadatiha faqat, na ule utukufu wake basi, haangalii mambo mengine. Masala ya mambo kwamba wewe huwezi, anakwambia kwa nini umenioa kama ulikuwa unajiona huwezi kunihudumikia kile ambacho unachokitaka. Wala tuhafidhu ala zawjiha, na wala hamuhifadhi mumewe, au baitiha, au nyumba yake. Wa kathira ma tantahi hadhihi azijatu bitalaqi, wa kathira ma tantahi hadhihi zijatu bitalaq, mara nyingi ndoa hii inaishiria katika talaka. Hii ndoa mwisho wake huwa ni talaka, hakuna kingine, kwa sababu mke anakuwa hana subira. Yeye anachotazama ni maisha yake yale ambayo anayafikiria katika nafsi yake, na suala la kuumwa ni kadari za Allah. Kuna watu Allah amewapa mitihani, wao wanaumwa tu, akipona ugonjwa huu anaumwa ugonjwa, na sio ugonjwa mkubwa, lakini anashughulishwa na maradhi madogo madogo tu, mpaka inafikia hatua hata ule muda wa kusema atoke akatafute akafanya asbabu pia anashindwa. Haya ni mitihani Allah anawapa. Lakini pia mitihani hii inakuwa ni mitihani midogo. Kuna wengine Allah amewapa mitihani mikubwa ya maradhi makubwa. Kuna watu wana maradhi ya moyo, ana maradhi ya figo, figo zinasumbua, mara unaambiwa figo moja na kadha, mara unaambiwa moyo sijui una maji, mara sijui unaambiwa sijui bandama limefanyaje, Allahu almustaan, mara ini sijui imefanya kitu gani. Watu wana matatizo na maradhi, na haya maradhi hayana mtu mwenyewe. Kuna watu maalumu maradhi, hakuna jambo hilo. Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akampa maradhi, mitihani ya maradhi mtu yoyote. Kwa hiyo jambo la msingi ni kusubiriana. Na ndio maana utakuta baadhi ya watu, kwa mfano kama huu ambao Sheikh akautoa, inatokea kwa mwanamke anakuwa hivi, lakini pia wapo baadhi ya wanaume anamuoa mwanamke pia naye anakuwa hivyo hivyo. Mwanamke mara kaumwa hiki, mara kaumwa kile. Lakini kuna mwingine haumwi maradhi ambayo yanatibika hospitali, ni maradhi pengine ya maradhi ya mashaitani, ashayatin. Inawezekana akapatwa mas, sihr, uchawi au hasadi, ain, ikamkumba ikamsumbua ikamshughulisha. Kwa sababu kijicho hasadi, Mtume salama anasema ngamia anapelekwa kwenye chungu, mwanadamu anaingia kaburini kwa sababu ya hasadi. Hasadi ni mbaya, aweza mtu akahusudiwa, na hasa wanawake wanajiachia, na haya tushaeleza sana. Wanawake wanajiachia sana wanapokuwa na wenzao, anajiachia kama nywele zake, anakajiachia lile umbile aliyokuwa nalo, akaamua ajiachie kujionyesha vile alivyo. Sasa hawa wanapata nini wewe kwa kikuona ulivyo, zaidi ya kukuhusudu tu?
Matokeo yake akirudi nyumbani anaanza kuumwa, peleka hospitali, kila anachopima hakuna shida, tumia dawa na dawa hakuna shida, lakini kumbe shida ipo na tiba yake ipo. Sasa kuna baadhi ya wanaume pia na wao wanafeli kwa upande huu. Unakuta mtu anakwenda kuoa binti mzima, ima ikatokea mtihani pale baada ya ndoa, na mara nyingi anaanzia pale majanga. Aishaoa, baada ya kuoa unaambiwa twampeleka ukumbini. Ukumbini kufanyaje tena? Huko ndo majanga yanaenda kuanza sasa. Kapeleka ukumbini, mara kufika ukumbini na wewe mume wayajua, badala ya kuzuia unakaa kimya. Matokeo yake kufika kule tu chini, na kwa kazi beba, pepea kwenye hivi, peleka hospitali, katulia, kichwa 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 kichwa, tayari maradhi. Kumbe mambo ya hasadi yameshamgusa au mashayatini. Mume hakubali, anaamua kushindwa kuvumilia, anamuacha. Na mwingine anaoa, anajua, anaambiwa huyu ana tatizo 1 2 3, huyu ana mambo ya mashayatini. Sema mimi nitamsimamia tu, hamna shida, kwa sababu tayari kashampenda. Akishamuoa akikaa naye, mara usiku anashangaa, maana yake mama shetani anashangaa anafanya jamaa una nini tena hii? Wewe unajua ni shetani pumbavu hapa. Wewe shetani anataka hayo mambo. Shetani wala sio kufokewa. Shetani pambana naye kwa adhkar, kwa ruqya. Lazima umbane pale na ambaye ndio atakao usimame. Sasa unaona kwamba kama unaanza unakimbia mlangoni, unachukua simu. Bwana, hebu njoo jamani, hapa naona umekuwa mtihani mkubwa hapa. Utafeli. Kwa hiyo kuna wakati mwingine inawezekana ukakumbana na huo mtihani, pambana nao. Usifanye maamuzi tu, huyu pengine hata kusaidiwa huyu. Ni kweli umemuoa, pengine wao wazazi hawajui. Haya mambo pia yapo, kwa sababu wanawake wengi wanajiachia mitaani. Na ndio maana utaona miongoni mwa sababu sehemu ambazo wanawake wengi wanakumbwa na mitihani ni pale mwanamke anapoingia ndani ya siku zake, akawa ndani ya siku zake, alafu akatoharika, akachelewa kujitoharisha, kwa sababu kuna kutoharika na kujitoharisha. Na wanawake wengi hapa wanakuwa ni wazembe. Mwanamke anapotoharika atakajitoharishe, damu imekatika, basi aoge. Ya, nitaoga, nitafanyaje, nitafanya kadha, nitafanya kadha. Matokeo yake pale pendo anakumbwa na mashetani. Shetani wanapitia pale, si hakuna kinga yoyote, wanapitia hapo. Yeye atajiona hamsi, sasa kwa nini nitaoga tu, utapita muda wa swala hajali. Kwa hiyo anapozembea katika mambo ya ibadati ndipo panapopatikana mtihani, akapatwa na mashetani. Sasa ukamwoa mwanamke wa sampuli hiyo, msimamie, msaidie, usikate naye tamaa, kwa sababu mtihani wa mashetani inawezekana akakumbwa yoyote, hata kwenye vizazi vyetu. Allah atunusuru, atusaidie katika haya. Kwa hiyo haya mitihani ipo kwa pande zote, inawezekana mwanaume, inawezekana mwanamke. Ni lazima watu wavumiliane na wasaidiane katika mambo ya kheri. Asema asababu sadis ashara, sababu ya 16, allamubaliyatu. Allamubaliya, mwanamke asiyejali wala hapatilizi chochote, hajali wala hapatilizi jambo lolote. Aidan vile vile anasema azawjatu allati yuqalu laha allamubaliya allati la tahtamu bizawjiha itlaqan. Asema vile vile mwanamke ambaye anaitwa allamubaliya, asiyejali, allati ni yule ambaye la tahtamu bizawjiha itlaqan, yeye hatilii muhimu kwa mumewe kwa hali yoyote ile, hatilii muhimu kwa hali yoyote inakavyokuwa, yeye hajali jambo hilo. Wala baitiha, na wala nyumba yake pia. Wala tuhawilu talbiyata hajatihi, na wala pia vile vile hawezi kujaribu kutekeleza zile haja za mume wake. Au matalibihi min husni muasharati, au matashi ya mume kutokana na uzuri wa matangamano, namna ya kutangamana vizuri, hawezi kujaribu hayo mambo. Yeye ajali, sema hivyo atakavyokuwa na iwe bwana, mimi namfuatilia ikawa nani. Au ihtimami bi shu'uni almanzili, au pia kufanya umuhimu katika mambo ya nyumba.
Ndani ya nyumba, hajali jambo hilo. Wa adamu ihtimami almar'ati bibaitiha wa atfaliha wa zawjiha, na kutokupatikana kufanya umuhimu wa mwanamke nyumba yake, kadhalika kufanya umuhimu wa mwanamke kwa watoto wake, kadhalika kutokumfanyia umuhimu mumewe. Hadha yakunu daiman qawiyan min da'aimi talaqi, jambo hili linakuwa ni miongoni mwa nguzo katika nguzo za talaka. Daima ni nguzo. Azauju inda dhalika yash'uru, mume katika hali kama hiyo yeye sasa atahisi ya kwamba bi annaha la tuhibbuhu, huyo mke hanipendi huyu, hampendi mumewe. Mume lazima ahisi hivyo, mimi nakaa naye lakini hata hanipendi, sababu hajali mambo yangu, hajali watoto, hajali nyumba, kila unachomwambia yeye hapatilizi. Asema la tuhibbuhu, kwamba wewe hampendi, au tahtamu bi, au pia hamfanyii umuhimu, kwamba mke mwenyewe hata nifanyie umuhimu bana. Asema kad yuaddi bihi hadha ila shu'uri bilqaswati, jambo hili hupelekea kuhisi sasa ususuwavu, kupatikana ususuwavu bilqaswati ma'aha, wana ususuwavu pamoja na mke. Wayusbihu zawju ghaira muhtammi biha, kisha kitakachojiri sasa mume, jambo ambalo litakalomjia ni kuto kumfanyia umuhimu yule mke, kwamba sasa ikiwa yeye ndio huyu, mwisho wake inakuwa nini? Ni mume kuto kupatiliza mkewe. Wayusbihu zawju ghaira muhtammi biha, mume anakuwa si mwenye kumpatiliza mke wake. Kila anachokisema mwanamke mume hatopatiliza. Wa ghaira mutaatifi ma'aha, kadhalika inakuwa tena hakuna huruma pamoja naye, hatamuonea huruma. Na haya ni mambo yanatokea katika ndoa, watu wanapoishi, yakitokea baadhi ya mambo hasa kwa upande wa mwanamke, yakawa yale mambo yanamwathiri mume, basi mume inafikia wakati anakuwa hajali tena. Kinachoendelea, watabda'ul mashakilu walfurqatu walghurbatu wa adamu at-tarabuti bainahuma. Kadhalika watabda'ul mashakil, yanaanza matatizo sasa, matatizo yanaanzia hapo. Walfurqatu, kadhalika na kufarikiana panaanzia hapo. Walghurbatu, kadhalika na ugeni, hakuna tena mafungamano. Yani mafungamano yanakuwa yameondoka, kunakuwa kuna ugeni kwa kila mmoja na mwenzake. Wa adamu tarabuti bainahuma, kadhalika na hakuna tena kufungamana baina yao, kila mmoja anaingia anatoka zake, anakwenda anakotaka. Huyu haagi, haombi ruksa, mwanamke haombi ruksa, mume haagi. Maisha yanakuwa ni hayo ya ndoa, watu wanapishana. Ndio ile na bwana mmoja alikuwa hasemi na mkewe. Sheria imeelekeza kwamba mwanamke anapokuwa anafanya mambo ambayo yako kinyume na sheria, basi mwanaume ana haki ya kutokusema naye yule mume, yani yule mke hasemi naye. Sasa mwanaume anataka kutoka muda wa saa 11 alfajiri, mwanamke huwa anaamka mapema, anafanya mambo yake na hawasemi sasa. Na huyu mume akaona hapa mimi nitapitiliza, nafanyaje hapa? Alichokifanya akaandika karatasi, anamwambia mkewe kwamba ikifika saa 11 naomba uniamshe. Mke alipokuja akaisoma ile, akalala. Ifika saa 11 akaamka yule mwanamke akaandika, amka, imefika saa 11. Mume kalala mpaka saa 1 kasoro. Ndio akasema, mimi sikwambia uniamshe. Akamwambia, uliniambia uliandika? Si niliandika na mimi hapo. Allahu almusta'an. Kwa hivyo ni mwanamke kuto kujitambua. Kiona hivyo basi pengine anataka kujirudi, na pengine anaona kuna unafuu, kuna hali hiyo inaweza kuwa. Kuna wanaume wengine akamuona mke wake anafanya makosa ya kisheria, akasimama naye yule mke mpaka mke akaanza kukaa sawa.
Lakini namna ya kurudi mume anashindwa sasa. Hao ukishaona mwanamke amekaa sawa, endelea naye mazungumzo. Ndio sasa hapa mke wangu napatia, tutaendelea kuishi. Nataka tuendelee na haya maisha. Na mimi ukiona kwangu kuna 1 2 3 ambayo si sawa katika dini, na nafasi ya kuniambia. Haya ni maisha ya dini. Lakini sio ukimwona anafanya vizuri wewe ujali. La, utaharibu. Itafikia hatua sasa atashindwa kusema aseme wapi, kama tutakavyoona mbele miongoni mwa maelezo ambayo Sheikh ameyatoa na mwongozo, ya kwamba inafikia wakati mke kama anaongea, atakuongea na wewe au ni msemaji, msikilize, umpe fursa hiyo. Unapomnyima hiyo fursa, maana yake unamfungulia milango mingine atachezewa na shetani. Kwa hiyo lazima utumie hiyo fursa. Umeona anaelekea katika msingi wa sawa. Kwa hiyo alghurbatu kadhalika na ugeni wa adamu atarabut bainahuma, na kutokupatikana kufungamana baina yao. Fala budda min alinayati bijamali albayt, asema hakuna budi, lazima kufanyiwa muhimu uzuri wa nyumba, nyumba iwe nzuri, lazima ifanyiwe muhimu jambo hilo. Wal inayati bil jamal fil jismi wal libas, kadhalika na umuhimu katika uzuri katika kiwiliwili, kadhalika mavazi. Walihtimami bilhindami, walihtimami imeandikwa walihtimamu, Sasa inakuwa walihtimami kwa sababu ya atfi. Walihtimami bilhindami bila shaka, wazina kadhalika na kufanya walihtimami, kufanya umuhimu katika masala ya kuisimamia nyumba. Alihindami zile kazi za ndani, kazi za nyumbani, mwanamke ataikana afanyie umuhimu kuzisimamia zile kazi za nyumbani. Wazinati kadhalika na mapambo, kwa sababu mapambo kuna khalqiyatun wa muktasabatun. Mapambo yamegawanyika kama anavyosema al-Imam al-Qurtubi rahimahullah, ya kwamba mapambo yamegawanyika aina mbili, kuna khalqiyatun na muktasabatun. Kuna mapambo ya maumbile, mapambo ya maumbile ni yale maumbile ya mwanamke, uzuri wake, umefahamu, uso wake, yale maumbile alivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Umefahamiana? Inatakikana patilizwe na hifadhiwe, sio kuyachaniza kama leo utakavyoona baadhi ya wanawake, na shekhe pia uzuri ameeleza huku mbele ya masala. Kwa hiyo kadhalika na muktasabatun, na mapambo ya kuchuma. Kuna mapambo ya kuchuma kama vile wanja. Mwanamke ataikana awe anapaka wanja, apake hina mikononi. Mwanamke ataikana tofautiane na mwanaume. Na Mtume salama kama ilivyokuja katika hadithi ambayo baadhi ya wanachuoni wameisahihisha au hasanahu baadhi ulama, kwa maana Mtume salama alikuwa nyuma ya pazia, alafu ikaingizwa karatasi. Mtume salama akaukamata ule mkono pap, akauliza mkono wa nani huu? Akauliza mkono wa mwanaume au mwanamke? Akasema mkono wa mwanamke. Mtume akauachia, akasema kwa nini usiutie hina ukatofautiana na mkono wa mwanaume? Kwa maana mkono wa mwanamke ataikana utiwe hina au piko nyingine khidhab, takana atie hina, lakini sio kutia hina mwanzo mwisho, alafu kazi akifika sokoni, seni salamu alaykum, makwapa nje, hina yote nje. Utaratibu gani huu? Tabia mbaya kabisa hii. Wanawake wengi wako hivyo, anapaka zile piko alafu anavaa dira ambalo la mikono kata, ile mikono mifupi ile. Kwa hiyo akifanya hivi tu makwapa nje na manyoya yake yale, salamu alaykum. Jamani, nini tena hii? Mbona kazi hapa? Wanawake wajitambui wengi wako hivyo. Na huyo anatoka nyumbani na mume, wakati mwingine mume anayeona ya mambo wala asemi wewe umevaaje, sio jambo la sawa. Kwa hiyo mwanamke atakana apake mambo kama hayo. Lakini pia na nyinyi mwe mnanunua, kwa sababu kuna malalamiko mengi yanakuja ukiongelea masala ya mapambo kwa wanawake, waambiwa ustadhi hawanunui. Wanunulieni mapambo wake zenu. Katika vitu ambavyo wanavipenda wanawake ni kujipamba. Mwanamke anapenda kujipamba na anapenda amuonyeshe mume, lakini unakuta pia wanaume wangapi ambao hawapatilizi wake zao, kumtazama tu hana muda huo. Ni mtihani. Sasa unajua kutazama viruka mikojo humu barabarani humu, kuoga pia vijui.
Vikushughulisha vya umu. Yaani kuna wanawake umu wanapita umu, anaoga usoni tuna miguu, akivua gauni kama kenge, huku mweusi. Na wakati mtu akivaa nguo akistiri, akivua nguo anabadilika rangi. Hivi ndivyo ilivyo. Watazama wake zetu wanaojistiri, anaivaa hasa hijab ya kisheria, akivua zile hijab rangi yake mwili inabadilika. Lakini unamuona mwanamke miguu hii, eti miguu rangi si ya Fanta, hii rangi ya Fanta, akivua huko sa mgongo, Allahu akbar, huu ni kenge au kinyonga? Haieleweki, kwa sababu haogi. Kuna ndugu yangu mmoja alipata mtihani huo, wallahi alipata mtihani huo, ni salafi. Anasema shehe, huyu mke haogi, huyu haogi. Ah, wewe huogi? Haogi. Sasa nini sasa? Sio sawa, ni mtihani. Wapo wanawake wa sampuli hii wengi, ni vituko vitupu. Na wakati mwingine mtu mwanaume anaweza kawa anaoa anaacha, sio tabia yake, anakumbana na majanga kama haya. Kuna mwingine alipikiwa mboga, unajua mipapai, majani ya mpapai unajua, alivyooa mke alichuma ile akamtwangia akampikia, mume alivyokula hivi akala, aliharisha. Anamuuliza, wewe mboga gani umepika hii? Asema mpapai. Wallahi billahi taala, mtihani sana. Ambia mpapai ni mboga. Asema mimi najua unaliwa, kwani usiulize? Ni vituko sana. Alikwenda anakutana kila aina cha kituko, kamwacha. Wewe ni matatizo jamani. Allah atupe subira katika hizi ndoa. Na sasa sisi wenye kuoa ndio tunaonekana tuna mtihani. Maana unaweza ukaoa mke wa kwanza mtihani, ukaoa wa pili na matatizo yake, ukaoa wa tatu, pengine wa nne ndio akawa nafuu. Sasa watatu ndio wafanyaje hao? Ukiangalia huyo ana matatizo 10 kidogo, yule ana matatizo 7 kidogo, huyo ana 9 au 12, yule wa nne kidogo. Sasa basi pambana kidogo unaweka sawa, atakayeweza kwenda na wewe mtenda naye. Lakini usijenge ile mazingira kuwa unaacha kwa sababu ambazo sio sababu za msingi. Allahu almusta'an. Kwa hivyo wanawake pia wanahitajia kuandaliwa yale mapambo kwa mujibu wa sheria. Wazinati lirajuli amrun tayyibun, na mapambo kwa ajili ya mwanamume ni jambo zuri. Mwanamke akajipamba kwa ajili ya mumewe. Kadhalika akasema kullu hadha matlubun wa tayyibun, yote haya ni mambo yanayotakikana na ni mambo mazuri pia, na ni mambo mazuri. Wa yuhibbuha ar-rajulu, na mwanaume anayapenda mambo haya. Mwanaume anapenda kwa hakika. Mwanamke unaweza kumwekea mazingira. Sasa leo wewe unakuta mtu anapenda, kuna watu mitaani humo hapo na mtu anatamani mwanafunzi, yani mwanafunzi wa shule ambao hawa wanaovaa sketi za blue. Kwani unashindwa kushona sketi kwa mkeo? Mshonee sketi na shati la shule, wewe unamwambia kila Jumatatu na Jumanne unavaa. Umemaliza. Shida nini? Tena mwambia shona fupi na uishia hapa. Acha zile. Yuko ndani. Ukiingia na kupokea na sketi ya shule. Allahu almusta'an. Si basi umemaliza. Au kama mengine ukieleza utaona kama hivyo ndivyo ilivyo. Weka ile mazingira. Umepita huku, umepita wapi, ukokota, nenda pale Memoria pale. Unaokota vile vijinguo, kuna vinguo fulani vile vidogo vile, vingine kama neti. Anavaa kile kama neti kile. Mko wewe na yeye. Kina matundu mwili mzima. Sasa kuna haja gani ya kuhangaika kuangalia hawa ambao kuoga pia hawajui? Kwa sema yuhibbu hazauju. Na hili jambo alisema siku moja yule bwana, kama mlimsikia yule Gwajima. Yule Gwajima alisema, akasema mimi katika mambo ambayo nayapigia saluti, yule mchungaji yule, nayapigia saluti kwa Waislamu ni mavazi ya wanawake wa Kiislamu. Asema mavazi ya wanawake wa Kiislamu yanapendeza sana na yana heshima. Na huu ni ukweli. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake, ya ayuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafuran rahima. Allah anamwambia Mtume salama, ewe nabii, sema waambie wakezo kadhalika na mabinti zako na wake waumini Yudnina alayhinna min jalabibihinna, washushe shingo zao mpaka chini. Wakifanya hivyo itapelekea kujulikana kwamba hawa ni wanawake wema, hawatopata maudhi. Bali sio tu hivyo, wanapendeza ukiwatazama kiuhalisia. Hata watu waovu pia wanaogopa, wale waovu wanaogopa, maana wanaona naweza nikamsemesha huyu, kumbe nkabibi kana miaka 60. Utamjuaje? Huwezi kumjua. Pamoja na kwamba sasa hivi kuna baadhi ya waovu fujar au afjaru nas, waovu katika watu wanapitia katika mavazi haya ya kisheria. Wallahi hawa watu, kwa sababu hawa wakipitia njia hii, maana yake nini? Ima ifikie hatua serikali isimame kuzuia suala la hijab au baadhi ya sehemu kwa sababu ya waovu wa sampuli hii. Sisi tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah awafedheheshe kila yule ambaye mwenye tabia hiyo ya kuchezea sheria ya Allah. Kuna wanaume wanavaa hijabu wanakwenda kufanya matukio ya uovu. Kitu gani wewe unakijenga kama sio kuwekwa mazingira magumu kwa wake zetu au kwa wanawake wa Kiislamu? Hakuna zaidi ya hayo. Serikali inajua kwamba hawa wanaovaa hivi hawana matatizo. Kwa sababu mimi nilimsikia dada mmoja kiongozi wa Zanzibar kule akieleza ya mambo, asema kuna matukio yanatokea, kuna mtu kakamatwa. Sasa huoni kwamba kuna sura gani inayoletwa leo? Maadui wa Uislamu na maadui wa Waislamu ni wangapi ambao wanapiga vita suala hijab? Ni wengi. Utakwenda katika maofisi na wengine nao ofisi za serikali wameajiriwa tu kwa sababu ya tonge, lakini kwa sababu hawana adabu wakaona wapitie mule kwa lengo la kuwadhalilisha wanawake, kwamba akifika pale anamwambia toa hijab, hatukujua wewe nani. Fajiri wewe, mtu mwovu. Haya mambo wakati mwingine yanasababishwa na wakati mwingine wakapitia waovu kutaka kuwadhalilisha wake zetu. Jambo hili si la sawa, kwa sababu muovu siku zote anajulikana, anajulikana. Kwa asema wayuhibbu azawju, na anapenda jambo hili mume, suala mapambo, wa matulubu min azawjati, na inayotakiwa kwa mwanamke, hatta la yakuna dhalika at-taksiru, mpaka lisiwe kwa jambo hilo uzembe, dhari'atan lahu linnadhari ila ghairiha, kuwa ni njia kwa mwanaume kupitia kutazama ila ghairiha, kumtazama mwanamke mwingine. Ndio hayo sasa, kwa maana yeye mkeo au mwanamke wa Muislamu au mwanamke wa mwanaume, isije akawa yeye ni sababu ya kutokuwe kujipamba, ikawa mwanaume akatazama wanawake wengine ambao sio mkewe ambaye anajipamba, ima akapita mitaani au wapi, shetani akamchezea akamtazama mwanamke mwingine. Au zawaji min ukhra, au kuoa mwingine, pengine huyo akamwacha akaamua kumuoa mwingine. Kwa nini? Mwanamke mwenyewe hajitambui, kila anapoelekeza haelewi. Wapo wanawake wa sampuli hiyo. Allahu almusta'an. Asema naqulu laha, tunasema kumwambia huyo mwanamke, ya amatallahi, ewe mjakazi wa Allah. Kijakazi miraatuki hiya zawjuki, kioo chako ni mumeo. Wewe mwanamke, kioo chako ni mumeo. Ni mwanamke atakikana ajue, hata mwanaume pia. Mwanaume una ndevu zako mwenyewe, ushapaka mafuta, unavaa kanzu, atake kutazama ni mkeo ndio atakwambia, au usivae hiyo kanzu, vaa hii, yeye ndio atakwambia, na wewe huo unaelewa. Kuna wangapi mtu akiambiwa usivae kanzu hiyo haelewi, usinipangie, unasikia? Yeye anapenda bwana, anapenda kuone unavyo. Ukitaka kutoka hebu njoo kwanza. Mbona kajita juzi, niwaambie sasa kisa juzi, juzi yani siku kama mbili hivi. Hapa hapa Moshi hapa nimekutana na mzee mmoja. Kuna siku moja niliingia nikakutana na mzee mmoja. Yule mzee mimi alivyoniona akasema, da, unajua bana, nyinyi mnawacha ndevu mnapendeza sana, hasa mnaozipatiliza hizi ndevu. Sasa mimi sio Muislamu, lakini naona mnapendeza sana, tofauti na sisi ambao tunaonyoa, kwa sababu tumekuwa mazingira hayo ya kunyoa. Lakini kuna wengine bwana, unakuta ndevu zimebeba majani. Wallahi nilicheka sana.
Sasa ndevu zimejaa majani. Nikamwambia hao ni watu ambao ima hawapatilizi na wake zao au yeye mwenyewe hajipatilizi. Akasema ni kweli kabisa. Kwa hiyo ndevu inatakikana mzipatilize, msiziachie. Ndevu nakuta zingine ziko kwenye sikio, zingine zimesimama hapa, zingine zimekaa hivi. Inakuwaje bana? Haiwezekani. Ndevu lazima uzichane, zipatilize, zitie mafuta. Hata kama zimeota mbalimbali, zilembe hivyo hivyo. Usione kwamba eti ndevu zimetoka hapa mbili au tatu usema mimi naziondoa kabisa. La, ziache. Allah ndio kakupa hizo. Na Mama Aisha anasema heshimatu rijal al-lihya, heshima ya wanaume ndevu, heshima yao ni ndevu. Unafahamiana? Na hii hakika hii, yani nataka kitokea mwanaume, unajua yule mwanaume, lakini mwanaume wakati mwingine akatokea labda kavaa kanzu zile, kuna kanzu fulani zile hata zieleweki. Sasa akachungulia kusema bora katokea dada, dada njoo. Ambia wewe mimi sio dada. Basi amani. Kwa sababu ndevu hana. Nini sasa? Sura yenyewe ndio hivyo. Ndevu bwana takana ziachwe. Sasa mtu mwingine akamwambia ndevu ni uchafu tu. Wewe ndevu unazijua? Akamwambia nani ndevu ni uchafu? Leo kuna watu wanachukia ndevu. Eti unakuta mpaka watumishi pia wa serikali, serikali haijaweka utaratibu kwamba mtu akiwa ni mfanyakazi wa serikali, ima ni mwalimu, kuna waraka wa wafanyakazi upo. Kwani sisi tushaupitia, mimi binafsi nishaupitia, sijawahi kuona kwamba wanakataza ndevu pale. Simpo mfanyakazi hapa, niambieni upo, yapo mashati hayo. Watumishi simpo hapa. Hakuna jambo hilo kwamba hakuna suala la ndevu. Lakini unakuta eti mtu anasimamia tu mitihani. Tena mitihani yenyewe ya chuo kikuu, chuo kikuu. Anaweka masharti kwamba wewe huruhusiwi hapa. Kwa sababu wewe mtu anasomea udaktari au anasomea kitu gani? Sasa au anakwenda kuajiriwa, kaajiriwa anakwenda kwa ajili ya kupokelewa, anafika pale anaambiwa bana tunakupa kazi hii lakini ndevu. Wewe ndevu zinafanya nini hizi? Kwani ndevu zinachoma sindano mtu? Ndevu zina kazi gani na udaktari? Wewe angalia udaktari wangu. Alhamdulillah. Katika wakati tuliokuwa nao masalafi, huu ndio uhalisia. Allah awabariki na awazidishie vijana wengi ambao wamesimama katika dawa tu salafia, katika manhaji salafi. Kwa kweli wakiwekwa katika majukumu wanatekeleza. Juzi kama wiki mbili hivi, kuna ndugu yetu mmoja, sitaki kumtaja jina, Allah muhifadhi, Allah mbariki na mthibitishe katika hilo. Kama wiki mbili au wiki tatu, kitu kama hicho imepita. Huyu ndugu yetu alikwenda kufanya kazi sehemu, kachukuliwa na mtu binafsi kwenye hizi unaita dispensary, sio nini hizi hospitali ndogo ndogo hizi, akapelekwa kwenda kufanya kazi zile. Ni daktari mwenyewe anasema aliyoyakuta pale, yale aliyoyakuta pale ni mambo ya ajabu sana. Yule ambaye ndio mhusika wa hospitali ile pale, anamwambia yule bwana vitu alivyokuwa akimueleza, anamwambiaje? Anamwambia sasa, wewe bwana sikiliza, hapa sisi tunafanya vipimo na tunatoa dawa. Kwa hiyo mgonjwa yoyote utakayekuwa umempatia vipimo, hakikisha ile majibu mimi niyapate, alafu mimi ndo nitakayetoa maelezo ya dawa zake. Yaani wewe mwenye hospitali ndio nampa maelekezo yale. Asema na ni kweli, mimi nikashuhudia kama mara moja hivi, nikaona mimi nimesomea udaktari, yeye kaniajiri. Asema baada ya pale nikamwambia kuna mgonjwa tumepata, wanahitaji wenyewe yani hana shida yani. Sasa akasema na huu tumekuta hana ugonjwa wowote. Akamwambia andika dawa fulani na dawa fulani na dawa fulani. Huyo mwenye hospitali anamwambia kijana wa kisalafi. Akamwambia sasa inakuwaje? Akamwambia ndio hivyo hivyo, mimi ndo nafanya hivi. Hasa jiulize, ni watu wangapi wanaua watu kwa njia hii? Watu wangapi wanakwenda hospitali wanapewa maradhi ambayo hawana? Kwa sababu yeye anapima alafu anakuandikia na kukwambia una ugonjwa huu na huu na huu. Kwa hiyo utumie dawa moja, mbili, tatu. Huna maradhi, kwa kutumia dawa hizi utaleta maradhi ambayo hayapo. Binafsi alinitaka ushauri. Mimi nikatoa ushauri wangu na nikamshirikisha Sheikh Kondo Abul Alia, na yeye akatoa ushauri wake, tukamtumia yule laki. Ushauri ambao tuliompa sisi, na hii ni nasaha kwa kijana yoyote daktari wa kisalafi, tutakwambia sehemu kama hiyo acha, bora uache kazi. Tukamwambia acha kwa ajili ya Allah, huna kazi, huna riziki, Allah atakupa.
Mtume sallallahu alayhi wasallam man taraka shay'an lillah awadhahu Allahu khairan min dhalik, yoyote mwenye kuacha chochote kwa ajili ya Allah, Allah atambadilishia bora zaidi ya kile. Yule bwana aliacha kazi, kesho yake kaajiriwa na serikali. Wallahi billahi taala. Sasa huyu ndio Allah subhanahu wa ta'ala, ndio anayetoa riziki. Si umenifahamu? Na inatakikana mtu akipata kazi asianze kufikiria kwamba nikiache na kuwaje. Fikiria wale utakaowaua wewe. Hii ni dhima mbele ya Allah, utakwenda kuulizwa umeua watu wangapi kwa maslahi ya tumbo lako. Kwa hiyo haya ni mambo lazima tuwe nayo makini. Alhamdulillah, vijana wa kisalafi hili jambo kwa hakika wengi wao wana msimamo katika hili na Allah wathibitishe na ni wa kweli. Kwa hiyo anasema naqulu la, tusema kumwambia ya amatallahi, ewe kijakazi cha Allah, miraatuki hiya zawjuki, kioo chako ni huyo mumeo. Kuni lahu jamalu alladhi yarghabu fihi, kuwa wewe kwake yeye ni mzuri, uzuri ambao yeye anaupenda. Kuwa wewe mwanamke kwa mumeo, kuwa mzuri, uzuri ambao yeye anaupenda. Wakuni lahu almar'ata salihata, na kuwa kwake yeye mke mwema. Wakuni lahu aniqatan fi malbasiki wa fi baitiki, kuwa kadhalika vile vile anika. Anika ni mwanamke mwenye mitindo, mitindo ya kuvaa. Leo umevaa hivi, kesho umevaa neti, vaa hivyo. Kesho akiingia anakuta umevaa suruali au bukta ina mguu mmoja alafu ina sehemu ya kushikia tu. Umefahamu eh? Mtindo huo mwanamke atakiwa awe na mtindo yuko ndani kwake, sio mitindo ya wale ambao wanaofanya maonyesho wanaita mamisi, ambao ni waovu wale. Kuna kheri gani kwa wale? Awe anikatan, awe anika. Mwanamke anaitwa anika, mwanaume anaitwa aniqun. Mwanaume ambaye mwenye mitindo hivi. Fi malbasiki, katika mavazi yako, wa fi baitiki, kadhalika katika nyumba yako. Tadakhulu al-abawain, sababu ya 17, as-sababu sabi ashara, Tadakhulu al-abawaini fi shu'uni zawjaini sawa'an aba wa zawji au aba wa zawja. Asema tadakhulu al-abawain, kuingilia wazazi wawili, fi shu'uni zawjaini, katika mambo ya mke na mume, mambo ya wanandoa, wazazi ikawa wanayaingilia. Hili pia ni tatizo miongoni mwa matatizo ambayo yanapelekea ndoa nyingi zikaharibika. Sawaan aba wa zauji, sawa sawa awe wazazi wa mume au aba wa zauja, au wazazi wa mke, wanapoingilia katika mizozo kwa lengo la kutetea upande mmoja, lazima wataharibu. Asema ghaliban, mara nyingi, atadakhulu yakunu min ahli zawja, mambo ya mwingiliano, kule kuingiliana katika mambo inakuwa katika upande wa ndugu wa mke, ndugu wa upande wa mke. Wakati takunu hiya sababu, inawezekana ikawa hiyo ni sababu. Takunu ala alaqatin daimatin bi ummiha, mke anakuwa yale mafungamano yake yote muda wote na mama yake, kile inavyokwenda huku inakuwa hivi, mke amefungamana na mama yake. Wa murtabitatan biha daiman, na kule kufungamana kwake, yani muda wote anakuwa na mama yake, na yale mafungamano yake yote anakuwa na mama yake. Wataatamidu alaiha fi kulli shay'in, na anamtegemea mama yake katika kila kitu, kila kinachotokea kwa mume wake anampigia mama yake, mama kuna moja mbili tatu, yani mama leo mume wangu kaniambia hivi, mama leo tumekula kitu fulani. Asema tattasifu bil khajali, anasifika kwa upumbavu huyo mwanamke, kwa kudangana, anadangana, anayumba, hajui aelekee wapi. Upumbavu wa kuhuzunisha. Wa adamu tahammuli almas'uliyati, kadhalika na kutokupatikana kuyabeba yale majukumu kunakuwa hakupo tena. Wa ghaliban ma takunu ummuha Hiya almutahakkimatu, na mara nyingi mama yake ndo anakuwa hakimu. Kila jambo ni mama, kifanya hivi mama. Wasema musaitiratun, kadhalika na ndiye mwenye kutawala fil manzili kullihi, katika nyumba yote. Mama yuko kule, lakini anayemwendesha binti yake anapiga simu. Kuna wamama kila siku hawezi kulala mpaka ahakikishe watoto wake kawapigia simu wote wa kike, bali kuna wengine mpaka watoto wa kiume wanaendeshwa na mama yao. Kabla hajalala atapiga simu, ehe, vipi? Haya, nipe habari za huko. Asubuhi akiamka, ehe, vipi? Nalalaje huko? Hebu niambie hapo, mkeo nakuwaje? Hivyo kama ni kutengeneza ni jambo la sawa, lakini kama ni kuvuruga ni mtihani. Fatarjau ilaiha libnatu fi kulli shay'in, yule binti anayemwelekea, anamwelekea mama yake katika kila kitu. Anayemwelekea, anamwegemea mama yake. Wa hiya bidhalika la tasluhu an takuna zawjatan, huyo binti hafai kuwa ni mama, yani mke. Hatta bal la tasluhu an takuna umman liabnaiha, bali vile vile hafai kuwa ni mama wa watoto wake, kwamba huyu ndio mama anayetegemewa, hafai kwa mama. Kwa nini? Liannahum sayunshiuna atfalan faqidi thiqa, kwa sababu hakika yake mambo yalivyo, watakuwa wale watoto au watawakuza wale watoto. Sayunshiuna atfalan, watawakuza wale watoto faqidi thiqa, hali ya kukosa uaminifu, hawatakuwa na uaminifu kwa maana hawatakuwa wanajiamini wenyewe. Bianfusihim, katika nafsi zao, maadumi shakhsiya, ule utu utakuwa haupo, hawajiamini kwa sababu lazima wasimamiwe. Kwa hiyo inatakikana muache mtoto asimamie nyumba yake, ili ifikie hatua aweze kujiamini na ajue kwamba yeye ni mama wa nyumba na ni mama wa watoto. Li'annaha ghaira wathiqatin min nafsiha, kwa sababu yeye mwenyewe hajiamini katika nafsi yake, hajiamini. La ta'bau lizawjiha, hamjali mumewe. Walam yastashiruhu, na wala hamuhitaji ushauri mume wake. Wa huwa sahibu rai, naye mume ni mtu mwenye rai. Wa sahibu milki, bali ndiyo mtu mwenye miliki, ndiye anayemiliki, lakini hamuhitaji kufanya naye ushauri. Fadharabat bihadha kulli, haya yote ameyatupa ardh alhaiti, ameyatupa ukutani, yote haya akayatupa ukutani. Fahariyun biha talaqu, huyu anastahiki zaidi kuachwa mwanamke wa sampuli hii, yani inastahiki zaidi aachike. Asema asababu thaminu ashara, sababu ya 18, alghaibatu. Alghaiba ni mke ambaye aliye mbali, mke ambaye anayekuwa mbali, hatulii nyumbani kwake, hakai nyumbani kwake. Alghaiba. Aidan hunaka mra'atun daiman ghaibatun, hivyo basi kuna mwanamke ye muda wote hayupo. Asema israru almar'ati ala alkhuruj lil'amal, kuendelea mwanamke kutoka kwa ajili ya kazi. Wa i'tiqaduha bi anna alhayata tabaddalat, na kuitakidi kwake ya kwamba hakika maisha yamebadilika, maisha hivi sasa yamebadilika. Hadha waqi'una ya ikhwani, huu ndio hali halisi, au hii ndio hali halisi, hii ndio hali halisi ambayo tulionayo. Enyi ndugu, ana ahki waqi'an, Sheikh asema mimi ninaelezea ule uhalisia, haelezei kwa kubahatisha. Ana ahki waqi'an, mimi naelezea hali halisi. Wa asbahati tatma'u fil musahama, asema leo hii imekuwa anatamani mwanamke na yeye pia aingie katika mambo ya kuchangia. Almusahama, musahama ni kuchangia. Fil amali, Katika kazi naye atoe juhudi zake zionekane imechangia, uswatan birrijal, kwamba sawa sawa na wanaume, na yeye katoka amekuwa sawa. Kama wanaume anabeba zege, na yeye kabebe zege. Hivyo wa hadha ma ghazana bihi asharq wal gharb, na haya ndio ambayo waliotupiga nayo sisi vita wa mashariki na wa magharibi. Makafiri leo wanatupiga sisi kwa sababu ya mambo haya. Almusawatu, usawa, jambo la usawa, kwa sababu wanawake wenyewe pia wanataka watoke. Unakuta mwanamke wa Kiislamu ataka atoke akafanye kazi, nakwambia mwanamke bana sasa hivi ni kutoka 50 kwa 50. Wanasema hivyo. Lau kama ingelikuwa mimba pia inawezekana kubeba wanaume, pia sisi wangesema tubebe mimba kwa mwaka huu wao, mwaka ujao sisi. Hawa hili limeshindikana, lakini wanatamani. Ndio unakuta mwanamke mwingine anakuambia we uchungu unaujua. Ingelikuwa kama ndivyo, anakuambia na mwaka huu na wewe ubebe uone. Usawa. Usawa ni mtihani sawa. Asema baina ar-rajuli wal mar'ati, usawa baina ya mwanamke, baina ya mwanaume na mwanamke. Fatamasaka bihadhihi aljumlati ba'dhu nisaina, wakashika jumla hii baadhi ya wake zetu, yani jambo la usawa wakalishikilia hilo jambo. Allahu almusta'an. Waqtaru biha, na wakaghurika nalo jambo hilo. Wa baadhi rijal, na baadhi ya wanaume, la yu'jibuhum hadha min nahiyati, hawapendi jambo hili kwa upande mwingine. Wapo watu wengine hawalipendi, na hata ambaye unakuta hajui dini au hana dini, lakini jambo eti la usawa sio kweli. Kwamba mwanamke na mwanaume wote ni sawa tu. Sawa vipi? Mbona kuna tofauti kubwa tu? Na nyinyi wenyewe mnakubali hilo jambo. Inafikia wakati wanasema jamani, wako wapi wanaume? Nakumbuka kama somo mwaka jana au mwaka juzi, kuna mbunge mmoja yule kumsikia mwanamke asema haya maneno haya ya kusema eti mwanamke na mwanaume ni sawa, sio kweli. Inafikia wakati tunawahitajia wanaume. Ni kweli kwa wenye kujitambua. Na ukitaka kujua kwamba sio sawa, hatuko sawa baina ya wanawake na wanaume kwenye vyoo, mbona mchanganyi vyoo? Hebu changanyeni vyoo. Wewe Allahul musta'an. Sawa kwenye nini? Wenyewe wanakuambia wewe usiingie chocho nake huko. Tuko sawa. Huko sawa. Mimi nakumbuka siku moja niliwaambia pale Singida, nikamwambia hawa si wanasema tuko sawa na sisi. Akasema basi wewe ingia, tunasubiri hapo asiingie. Nikamwambia nyinyi mnakosea hapo. Hawa watu hawa wasijifanya wako sawa, waacheni wakumbane na waovu. Hatushabiki sisi uovu. Maovu yafanyike. Lakini watakachokiona ndio kile ambacho Allah ameshatenganisha kwamba sio sawa baina ya mwanamke na mwanaume. Leo unasema wako sawa. Sawa upi huo? Kwenye nini sasa? Allahul musta'an. Haya. Kwa anasema wa min nahiyatin ukhra, na kwa upande mwingine yash'uruna bi annahum laysu bihajatin ila tilka, na kwa upande mwingine pia wapo wanaume wanaona kwamba hakuna haja kwa jambo hilo la kwamba watu kuwa sawa, ila tilka almusaadati, kwamba swala la kufanya sawa baina ya mwanamke na mwanaume, mwanamke naye asaidie, sio sawa. Una hivyo. Wayarauna anna alihtimama bibaitihi wa auladihi wa binafsihi amrun a'zamu min al'amali. Wanaona baadhi ya wanaume, na ndio sawa sawa, kwamba suala la mwanamke kufanya umuhimu katika nyumba yake, watoto wake, katika nafsi yake ni jambo lililokuwa kubwa zaidi kuliko suala la kufanya kazi. Kwamba mwanamke kule kufanya kazi sio jambo la muhimu wala sio jambo kubwa. Wa hadha, Sheikh anasema Abu Furaihan, wa hadha indi qimatu sawab, na hili kwangu mimi ndio naona kile cha kupata usawa, hiki ndio cha kupata usawa hiki. Kama upande wa usawa ni katika suala hili sasa. Kivipi? Sheikh anasema hivi, yuridu zawju indama yadhhabu ila albaiti, mume anataka pale anapokwenda nyumbani kwake, anarudi nyumbani, an yajida zawjata amamahu, Amkute mkewe yuko mbele yake. Mwanaume yeyote anapotoka nyumbani siku zote anataka anaporudi nyumbani amkute mkewe yupo nyumbani, tena mbele yake. La yuridu an yara alkhadimata, hataki, hahitaji kumuona mfanyakazi. Hata kama mfanyakazi yupo awe na mambo yake, lakini amuone mke wake. Au idha arada shay'an min zawjatihi qalat lahu, au anapotaka mume chochote kwa mkewe, alafu mke aseme kumwambia mumewe, ana mutaabatun min al-amal, mimi nimechoka bana na kazi. Si ndio majibu yao hayo? Asema mithli mithluka, mfano wangu ni kama wewe, wewe umetoka kazini, mimi nimetoka kazini. Kwa hiyo majibu yao yanakuwa ni hayo. Kwa nini? Yeye anafanya kazi TRA, yeye anafanya kazi benki, na wewe ukiingia pengine utoka zako kwenye zege, utoka zako wapi, ukifika pale umechoka, na kama mimi pia nimechoka. Wewe unafikiri mchezo kuwahudumikia watu foleni ya watu 200, 300? Kila mmoja umsikilize jambo lake. Mimi pia akili imechoka. Ingia na wewe tupike leo upike. Asema in qulna, na ikiwa tutasema hivi, hasala al-amalu biittifaqihima, kazi iliyopatikana imepatikana kazi kwa makubaliano yao baina ya mke na mume. Yani samaha laha, amemruhusu afanye kazi. Samaha laha an ta'mala, ruhusu afanye kazi. Fala budda lizawjati an tufiqa baina amaliha, basi hakuna budi huyu mke apime, tufika, apime baina ya nini? Baina ya kazi, baina amaliha wa baina huquqi zawjiha, baina ile kazi yake na yule mume wake, haki za mume wake, kwamba lipi lililokuwa kubwa. Mwanamke atakikana apime kati ya mambo haya, azioanishe baina ya kazi kadhalika na haki ya mume wake, wa baina huquqi atfaliha, na baina haki za watoto wake, wa baitiha, kadhalika na nyumba yake. Kwamba je, kazi na nyumba kipi kilicho bora? Kazi na mume kipi kilichokuwa kina haki? Kazi na watoto wepi ambao wenye haki zaidi? Fala tahrimuhum minha, asiwanyime, wasiwanyime wao, minha, kutokana na haki yao. Kwa maana tafsiri hapa minha ni ile haki ya tendo la ndoa. Asinyimwe tendo la ndoa kwa sababu tu ya kigezo kwamba yeye amechoka, sio jambo la sawa. Bihujjati al-amal, kwa hoja ya kazi. Asema faqad tufqidu bidhalika zawjaha al-ihsasa biqurbiha, wakati mwingine yawezekana kabisa mwanaume akapoteza zile hisia za kuwa karibu na mke. Na haya mambo yanajiri wakati mwingine mwanamke anapokariri kwa mume wake, kila mume anapomhitajia mkewe katika suala la tendo la ndoa, yafikia wakati mwanamke anajibu hivyo, amechoka, ana kazi, si vitu gani. Maana katika mambo ambayo wanawake wengi waliokuwa nayo katika nukta ya tendo la ndoa, utakuta majibu yao, wengine wanaambiana, wanasema unajua, hasa katika suala kuzaa, suala kutana na mume, ukutana sana mwanaume unazeeka, kutana na mwanaume sana ukazaa unazeeka, unazeeka haraka. Hebu tuonyesheni, kuna wanawake ambao hawajazaa hata mtoto mmoja na washazeeka. Kichwazeesha nini? Natuambieni, hawajazaa. Kwa ni fikra za kikafiri tu kwamba leo nakuta mtu eti akizaa watoto wawili wa kiume na wa kike, anakuambia wametosha, nafunga mlango hapa. Kwa sababu zipi? Akamwambia mimi siwezi kuwalisha, haifai, haramu jambo hilo. Siwezi kuwasomesha, haramu, haifai. Kufunga uzazi katika jambo hilo haifai kisheria. Wanachuoni wanaeleza kama ni sababu za masala ya kuzuia kuzaa, kuwe na sababu pengine madaktari ambao mutakhasisun, maspecialisti ambao wamespecialisti katika masala ya wanawake, kwamba huyu mama kwa kuendelea kuzaa au kwa hii mimba atakapozaa ni mamoja, ima atakufa yeye au mtoto au atakufa wote. Kwa hivyo ima itolewe mimba Au mama aachwe, au kitolewe kizazi baada ya hapo, kifunge kizazi. Sasa unasema jambo hili sawa, lakini sio swala kuogopea masala maisha, masala ya kuzeeka. Wewe utazeeka tu. Tuonyeshe wanawake ambao walioishi mpaka leo wamezaliwa mwaka 1920 mpaka leo, au 1970 au 1930 mpaka leo, wasichana, kwamba ni wasichana na matiti yao, thadia zao zimesimama, kwamba watoto wadogo wako wapi? Tunaona tunadanganyana hapa, tunatea maneno ya kipumbavu haya. Sio sawa. Haya ni mambo ambayo anasema shekhe hapa, haya yanapelekea hisia za mwanaume kupotea, zile hisia za tendo la ndoa kwa mke. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo pia yanachangia ni mwanamke kuto kujitambua, akamwekea masharti mume wake, mume akawa hamsogelei. Kwa sababu hiyo mpaka inafikia hatua mwanaume anapoteza hisia. Ndio leo utasikia wengi wanakuambia kuna dawa hapa bana. Dawa gani? Ah, dawa ya chango, watu wanapita tu. Bana, hapa kuna dawa, dawa ni dawa minyoo, watu wanapita tu. Lakini sasa jamani, jamani, hapa dawa heshima nyumba, heshima nyumba, heshima nyumba. Anauliza bana, heshima nyumba nini? Jamani, hapa kuna dawa ya nguvu za kiume. Ah, utaona tumejaa. Bana, shingapi hiyo? Sio nguvu za kiume za kubeba mizigo. Yakitajwa nguvu za kiume yanajulikana. Kwa sababu katika hii dunia mimi kuna mambo wanashangaa sana. Yaani kuna baadhi ya mambo yetu ukisema watu wanasema shenge punguza maneno hapo. Hapa duniani ni watu hawa, ni mwanamke na mwanaume. Na ni matatizo. Yule nani yule wanamuita Janabi, Dr. Janabi. Yule alikuwa anataja mambo. Katika mambo akiyataja eti watu wanamuelewa, watu wote wanamuelewa. Akitaja kwamba haya mambo yanamaliza pia nguvu za kiume kwa sababu ya kutumia sukari, kutumia vitu gani, watu wote wanamuelewa na wanamsikiliza. Akiyataja shekhe kwamba jamani, chungeni mambo haya, haya mambo ya kukaa tunazuiana matendo ya ndoa yanaondosha nguvu za kiume. Unasema shehe anasemaje ya maneno? Utaka aseme nani? Basi tunakuelekeza katika misingi ya sawa. Kwanza, suala ya tendo la ndoa ni haki yako. Akili inatulizana, unakuwa unajielewa. Na ukiongeza wawili, sauti inabakia ya kiume. Ukiongeza watatu kadhalika. Kile ukabakia na kamoja tu, haka kamoja. Huna sababu ya msingi wewe. Una uwezo, yani uwezo wote nao wewe. Haya, wewe kitu gani kufanya ubakie na mmoja? Huna sababu. Kuna mabinti wangapi? Kuna wajane humu watakuolewa, watakunusuriwa humu. Allah wafanyie wepesi hawa ndugu zetu ambao wenye uoga wa kuogopa wake zao. Asema biqurbiha minhu, kwa kumkaribia, wa musharakatuhu fi jamii nawahi hayatihi, kadhalika na kushirikiana naye katika pande zote za maisha. Wa ihtimamatihi, kadhalika na kufanya umuhimu kwa upande wa kupatiliza. Mimma yuaddi ila wujudi alkhilafi bainahuma, haya ni katika miongoni mwa mambo ambayo yanayopelekea kupatikana tofauti, kukhalifiana baina yao, baina mke na mume. Wakad yasulu litalaqi, na wakati mwingine linafikia suala talaka, kwa sababu ya kukaa na mke, mke hakuelewi, kila ukimwambia hataki. Sio shangaa wewe sasa, wewe unakataa kukutana na mumeo, hivi ni nani unamtekelezea hili jambo? Huyu mume wako aende kwa nani? Na mke mwenyewe ni mmoja, na unamwekea vikwazo. Akitaka kuoa unamtisha. Kuna watu wanatishwa na wake zao. Jaribu kuoa, thubutu, kaoe uone atakachokufanya. Nafikiria, atanifanyaje sasa huyu? Yaani anajiuliza, wewe hebu oa alafu uone atakufanyaje. Allahu almusta'an. Asema ahayana yahduthu an takuna zawjatu fi shughuli shaghili, na wakati mwingine yatokea mwanamke akawa katika jambo ambalo lenye kumshughulisha, katika shughuli ambayo inamshughulisha anil bait, ambayo iko nje na nyumba yake, nje na nyumba, akawa mbali na nyumba yake, wal atfali, kadhalika na watoto, bisababi inshighaliha, kwa sababu ya kushughulishwa kwake, ameshughulishwa kwake, kushughulishwa kwake akawa mbali na watoto wake, wahtimamiha azaida bizinatiha, kadhalika na umuhimu wake wote takriba katika masala bizinatiha, kwa kufanyaje? Kwa kufanya ziada ya mapambo yake, akashughulisha na mapambo yake tu, hana muda. Wasalunati, kadhalika na mambo ya saluni. Mwanamke ni saluni tu, yeye akienda ni kule, akirudi saluni.
Saluni zote anazijua, na haya ni mambo ambayo wanachuoni wanasema mwanamke haifai kwenda saluni. Watu wangapi wanaingia humo katika masaluni? Mwanamke anaonekana, msiwaruhusu wake zenu, na haya yanaelezwa wanachuoni. Kuna baadhi ya maustadhi wanakuwa ni mutasahilun. Wapo mtu anaona aende tu akajikirimu akafanya nini. Wewe mfungulie mlango ambao umeshazuiliwa, kwamba unaona ni mapambo yake, aje apambwe pale. Wapo pambaji. Kwani saluni kuna kitu gani kule zaidi ya ujinga tu? Asema wasalunati atajmili, na masaluni kwa ajili ya uzuri, kwa kupamba nini? Kupamba uzuri, limuhafadhati ala jamaliha, kwa ajili ya kuhifadhi uzuri wake. Anakwenda saluni ili kuhifadhi uzuri wake. Watumilu albaita, na anapuuzilia mbali nyumba, anapuuza nyumba yake. Kisha Sheikh anasema wa ana arifu mujtamaatin, na mimi ninajua jamii, jamii naijua, bal arifu usaran, bali najua mimi koo hizi koo nazijua. Ashghalat nafsaha bidhahabi wal iyabi, wameshughulisha nafsi zao kwenda na kurudi, ila mahallati alaziyai wa tajmili, kwenda katika maduka ya nguo, wal aziyai, maduka ya nguo ambazo zinakuwa za fashion fulani hivi, nguo za zamani na za sasa, Watajmili kadhalika na mapambo, waliyaqati albadaniya kadhalika na zile nyumba ambazo au majengo au kama ndio masaluni yale ya kutengeneza viwiliwili vyao. Aliyaqati albadaniya, kutengeneza makalio. Liyaqatul badaniya ni kutengeneza sehemu za makalio. Mwanamke anapiga sindano makalio yake yanakuwa kama vile ukuta. Ukiangalia umbile limeenda shule. Angalia umbile hili limeenda shule. Sura kama vile mtu amekimbia ada. Tofauti, vitu viwili tofauti. Sasa mtu anaghurika na lile umbile, itakusaidia nini wewe umbile hili? Ile umbile limebeba nini yani? Kitu gani yani? Basi bora uoe na wewe nakutekelezea lile umbile lake, basi uwe kama anavyosema Ibn al-Qayyim, kwa maana kiwiliwili kipate ladha kwa kuona, ladha kwa kugusa, ladha kwa kuvuta harufu yake, ladha kwa kukumbatia. Lakini kuona tu, yani wewe ukifika usiku kimgusa, bavu wewe, lala. Mambo gani sasa haya? Bali anasema bali wasala alhalu mahallat, bali imefikia hali almahallat, je sehemu za nini? Almasaju, sehemu za massage. Massage. Kuna massage leo wanawake wanawafanyia wanaume, alafu kuna wanaume nao wanafanyia wanawake. Haya ni mapumbavu kuliko yote. Dume unakuta limekaa eti linamshika mwanamke linasugua kucha, alafu likokaa kule ndio mlangoni. Sijui mambo gani haya, mengine ya kipumbavu kabisa haya. Yaani alafu huyu pengine ana mke huyu, hivi atakuwa mwanaume kweli huyu? Wallahi akitoka pale huyu, akitoka pale sidhani kama atakuwa ni mwanaume. Kwa sababu katika vitu ambavyo vinavyoharibu nguvu za kiume ni mtu kutokwa tokwa na mambo ya hisia bila ya sababu, pale kutamani ile, kuangalia, kushika. Hii inamaliza. Allah sema kul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, sema waambie waumini wainamishe macho yao chini na wahifadhi sehemu zao za siri. Hasa kuinamisha macho chini ni wapi? Hasa huyu yeye sio kuinamisha, ameshika miguu ya wanawake, tena kakaa kwenye mlango mkubwa. Hii sio jambo la sawa hili. Alafu eti wewe mwanaume salafi unamkuta huyu jamaa eti mkeo kajifunika, alafu eti mguu. Yani hawa, hey, Allah tuhifadhi. Maana mengine kuna sahaba mmoja alisema, akamwambia Mtume sasa, ya Rasulullah, hivi inawezekana mtu akamkuta mkewe yuko na mtu? Akamwambia ndiyo. Ah, yawezekana? Naam. Akasema mimi naua. Simefahamu eh? Kwa hiyo mengine sio ya kuapiza, ni kumuomba tu Allah atuhifadhi na tukinge na haya mambo. Kwa hiyo mambo ya massage hayafai. Leo mtu anakwenda kwenye saluni hizi, ananyolewa na mwanaume, alafu anakuja eti mdada ana maji ya moto, si kitu gani, taulo. Wewe mimi sio mmeo, unasikia? Mwambie hivyo wewe, Wewe unaninyoa ndio unisafishe, sio mwanamke, inakuwaje? Alafu na wao wetu wale wanaosafisha wala wanaofanya massage zile walivyokuwa hawana adabu, alafu hawajitambui. Sidhani kama haya wanaowafanyia hawa masaluni wanayofanya majumbani kwao, kumfanyia mumewe dume zima limenyolewa ndevu pale, linasubiria tu imekaa linaangalia tu. Cheni upumbavu bana, huu ni upumbavu kabisa. Upumbavu hali ya juu bana, ambao inaonekana kabisa kwamba huu ni upumbavu. Tumalizie hii nukta hapa. Kwa haya mambo ni yafanya sema kullu dhalika limuhafadhati ala jamal jismiha, haya yote kwa lengo la kuhifadhi uzuri wa kiwiliwili chake. Mwanamke anapambana ili atengeneze uzuri wake, wa ihtimamiha azaida, na kufanyia umuhimu zaidi. Walbalighu binafsiha, kadhalika na kile kilele cha nafsi yake, ziada ya nafsi yake pia afikie ziada ya nafsi yake. Asema ahmalat zawjaha wa aulada, lakini kapuuza mumewe, kapuuza watoto wake, hawafuatilii. Yeye anachoangalia ni uzuri wake tu. Famadha yajni zawju min hadhihi zawja wa hiya dakhilatun kharijatun, kitu gani atavuna huyu mwanaume kwa mke huyu? Mwanamke huyu kazi yake ni kuingia na kutoka, anaingia ndani anatoka zake. Asema yuaddi hadha ila nafadhi sabrin, jambo hili linapelekea kuondosha subira, subira inaondoka. Ila nafadhi sabri rajuli, subira mwanaume inaondoka. Wabitali kadhalika yatakayofuatia baada ya hapo, yuaddi ila talaqi, jambo hili litapelekea kuachana. Hicho ndio kitakachojiri, hakuna kingine. Allahu almusta'an. Nilikusudia leo tungesoma hapa mpaka mwisho hapa, kesho tukamalizia al-ilaju. Sasa tutaona atakavyokuwa muda utakavyokuwa, ikiwa kuna uwezekano tutasoma biidhnillahi alkarim almannan, kwa sababu karatasi sio nyingi, karatasi ni chache. Kubwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tusaidie, kwa sababu bakia ni tiba ambazo nukta zake ni chache, sio nyingi. Pengine kesho tukamalizia insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam.